Luka 15, Injili ya Luka 15 kuanzia mstari wa 11. Nami nakwenda kusoma kwa jina la Yesu. Biblia inasema akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akamgawia vitu. Ilikuwa ya baba yake, ilikuwa na haki, akampa vilikuwa vya kwake. Toka kwa baba kwenda kwa mtoto. Hata baada ya siku si nyingi, maana baada ya kupokea alitulia, alikaa na baba. Yule mdogo akakusanya vyote na kuacha, akasafiri kwenda nchi sio ya karibu, bali ya mbali. Kazi ya kule akatapanya mali yake, mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu ikaingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. 17. Biblia inakiri alipozingatia moyoni mwake, alisema, sio kwa sauti, bali moyoni aliongea, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Kaweka maamuzi mazito, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu kumwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu. Alikumbuka iko mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma. Maanake alimuona, alimtambua, yule ni mwanangu, damu yangu. Akaenda mbio. Baba akachukua jukumu la kwenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Akambusu sana. Mmoja aendelee kusoma hapo, amalizie. JJ akambusu sana. Soma. Haleluya, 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 haleluya.
Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, nileteni upesi vazi lililo bora.
Basi endelea. Vazi bora, kuna pete hapo.
Vazi
Endelea.
Lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni.
Pete kidoleni, viatu miguuni,
Mleteni ndama yule aliyenona,
leta ndama,
Mchinje,
tena aliyonona achinjwe,
nasi tule na kufurahi,
tule tufurahi,
kwa kuwa huyu mwanangu
kwa kuwa huyu mwanangu
alikuwa amekufa naye amefufuka,
alikuwa amekufa naye amefufuka,
alikuwa amepotea
alikuwa amepotea
naye ameonekana.
naye ameonekana.
Wakaanza kushangilia.
Wakaanza kushangilia.
Basi yule mwanawe mkubwa
Yule mkubwa wa pili sasa, hao ni watoto wawili, wa pili sasa
alikuwako shamba.
hakuwepo, mambo yote yanaendelea, yeye hakuwepo.
Narudia mstari wa 25. Basi yule mwanawe mkubwa alikuwako shamba, na alipokuwa akija na kukaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake ni nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinjia ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi. Akamjibu baba yake akisema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako.
Amina, yatosha. Ujumbe wa leo ni wana wawili. Nani anajua haki zake kwa baba yake? Huu ni mfano Yesu ametoa. Mtu amekuwa na wana wawili. Tunapokwenda kuangalia mchana wa leo katika ujumbe huu, jiweke wewe ni mkubwa au ni mdogo. Je, unajua haki zako na kuzidai au unazijua umeziachilia? Haleluya, haleluya. Funika macho. Mungu Baba uishie milele na milele. Hawa ni wana wawili. Hebu tumwangalie mwana mdogo. Mwana mdogo alikuwa na akili, alitambua, alijua. Kwanza alielewa baba ni tajiri, ana mali nyingi. Pia akajua mali za baba ni za kwangu, hapa kuna za kwangu. Pia akatambua mimi ni mdogo, asije mkubwa akawahi nikakosa. Akawa na ujasiri, ambia baba, nipo hapa, unasemaje mwanangu? Nipe haki yangu, mali yangu inaniangukia. Baba si mchoyo, akamkusanyia, ambia mali zako ni hizi hapa, chukua. Yuko kwa baba yake na mali zake amepewa. Biblia inakiri baada ya siku si nyingi akaamua kubeba vyote kwenda nchi ya mbali. Hilo ni kosa ambalo amelifanya. Kaanza safari akaondoka nchi ya mbali, baba ukamwone yuko huko, kwa sababu alikuwa na mali nyingi, akaichezea. Mungu akatuma mtumishi mmoja aitwaye Njaa kwenye ile nchi. Njaa ikaingia, shida ikaonekana, na yeye alikuwa tajiri akawa mhitaji, katafuta kazi ya kufanya, alikuwa na ufahamu wa kutosha, kaangukia kwenye kazi ya kulisha nini? Nguruwe. Yuko kazini analisha nguruwe, maganda yale huko anatamani.
Achoangalia kwa mtoto huyu, baadaye akazingatia moyoni. Hebu sema alizingatia moyoni. Mgeuke mwenzako mwambie amezingatia moyoni. Maana usinitazame mimi, mwangalie wewe. Wewe una moyo na yeye ana moyo. Yule mtoto akazingatia moyoni. Haleluya! Alipozingatia moyoni akaongea. Unajua mtu anaweza kuongea hata asiseme. Moyoni anaongea vitu vingi vingi, kama ni mema au mabaya. Hata mtu ukimkwaza hasemi kwa kinywa, lakini moyoni anaongea. Akaongea. Biblia inakiri kwamba alichoongea hivi, baba yangu si chakula kule tena, vyangu nimepata, lakini bado vipo. Pia wafanyakazi wanakula na nini na kushiba. Sema hapana, maamuzi yangu nitarudi kwa baba. Lakini baada ya kuzingatia wapi? Kwenye moyo, maamuzi thabiti yaliyo imara, yenye uhakika moyoni, ambia hivi, baba, mbona ni tajiri, mali ni nyingi, watumwa ni tele, wanakula na kushiba, shida ni nini? Niko hata kama nimechukua mahela yake yote, mali zake zote zilikuwa za kwangu, akanipa za kwangu, za kwake zipo. Sasa kwa sababu nimechukua za kwangu, za kwake zipo, mimi naenda. Na nikienda pale, tabia baba, kwanza ninatubu, unisamehe. Pia sistahili kuitwa nini? Mwanao kabisa. Lengo ili awepo nyumbani mwa baba yake, kwenye mali ya baba yake, aendelee kula na kushiba. Yale maamuzi alikuwa anaongea, akachukulia hatua, akaacha shamba la manguruwe nini, kazi ile akaiacha, safari wapi? Kwa baba. Manake narudi kwa baba na maamuzi sahihi thabiti. Nitamwambia mimi sio mtoto wako, futa hiyo hati, uhalali wa mtoto, tena nifanye kama mtumwa tu, ila niwepo hapa. Safari imeanza. Biblia inakiri baba yake hakuangalia makosa, baba yake hakuangalia ile mali ambayo ameondoka nayo, hakusumbuka na hiyo, alisumbuka na mtoto wake. Kila siku alikuwa anaangalia mbali hivi, mwanangu, kila wakati, kila wakati. Siku zimeenda. Siku moja anainua macho namna hii, anamwona nani? Baba yake. Biblia inakiri kwamba baba yake alimwonea nini? Huruma. Mungu wetu ni Mungu wa nini? Mungu wetu ni Mungu wa nini? Wa huruma. Baba ameacha kiti ndio mpaka kwa mtoto wake katika hali ile ile alionayo, akamkumbatia shingoni. Biblia inakiri kwamba akambusu, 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 akambusu sana. Maana ameonyesha upendo uliofuta kosa la mtoto wake. Baada ya tendo lile, mtoto akakumbuka, ndiye baba, ninatubu. Ukikosea tubu, Mungu ni wa huruma. Ukijikanyaga tubu, Mungu bado upendo wake upo kwako. Kienda nje kidogo, kumbuka kurudi wapi? Kwa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakati mtoto anasema mimi nisiwe mtoto wako tena, Nifanye kama mtumwa. Amri ikatoka, leteni vazi nzuri bora, mvishe. Na mwana Mungu wetu alivyo, usijikatae. Mwingine akifanya kosa amejikataa, najua kwamba basi nimemkosea Mungu, Mungu sitanisamehe, sitakuwaje. Mungu wetu hayuko hivyo. Ukikosea rudi kwa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya! Weka vazi bora, likaletwa, kavaa. Leta pete heshima kwenye kidole, akavishwa. Mtoto huyo potevu, lakini yote yanatendeka kwa neno moja tu, alizingatia wapi? Moyoni. Hapo alizingatia kwenye moyo wake, hakufanya sanaa, hakutania, aliamua toka ndani ya moyo. Yale maamuzi yake yametoa majibu kwa baba yake. Kata anavikwa pete, lete kiatu, vika. Mabadiliko mawazo yake yote aliyojua kwamba baba yake atampokea mfanye mtumwa, hayakuwepo, yalikuwa ni ya kwake, sio ya baba yake. Ndivyo Mungu alivyo. Roho yako ni ya thamani sana unapoamua kumrudia Mungu kikweli kweli, kwa dhati. Kati anashangaa sema lete kiatu, kiatu kikaletwa, kavishwa. Baada ya amri zinaendelea, nenda kwenye kundi, tafuteni ndama aliye nona, achinjwe, pikwe, sherehe iwepo, tufurahi. Ndama akaja, chinjwa, mziki ukapigwa. Kuna furaha mbinguni mwenye dhambi mmoja fanyaje? Anapotubu. Na pia iko furaha kama umekanyaga, umerudi kwa Mungu wako. Haleluya, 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 haleluya! Usipotee au ukaacha huko huko, rudi kwa Mungu. Neema ya Mungu ipo, huruma za Mungu zipo, upendo Mungu haujabadilika. Yeye ni yeye jana, leo na hata milele. Haleluya! Sherehe ikawepo, muziki, watu wanakula, wanashangilia. Huyu ni mtoto wa kwanza, mwana potevu, yuko tena kwa baba yake. Sherehe inafanyika, vazi bora amevikwa, pete mkononi, kiatu anacho, ndama kachinjwa, wali unaliwa, mziki unapigwa, watu wanaluka luka. Wa pili sasa, yote yanatendeka, hakuwepo. Mwambie mwenzako yule kaka yake, wewe mwambie tu, anayesinzia mshike mkono, mwambie yule kaka yake, mshike tu, mwambie yule kaka yake, yote haya yametendeka, hakuwepo. Sijui ni wewe. Sasa tumwangalie yule kaka yake, rudi, kasikia nini? Kelele, shangwe. Ni kuna nini? Sherehe gani? Kuna harusi au Nasa anaoa? Nasa bado wakati wake, sherehe ya nini? Sasa bwana mdogo wako amefanyaje? Amerudi. Ametoka jamani, karudi. Sasa nini kinachoendelea? Baba yako kampokea, kamkumbatia, kambusu sana, kaleta vazi bora kuliko la kwako, kamvalisha.
Pete kamvalisha, viatu kiona vya ngozi, na yule ndama mnono miongoni kachinjwa. Sherehe, watu wanakula hapo, wanalukaluka, wanashangilia. Mtoto mkubwa, badiliko. Biblia inasemaje? Hebu tusome hapo. Kwa mtoto mkubwa kishapata taarifa, itikio sasa. Haleluya, haleluya. Itikio, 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 bado dakika chache. Mtoto mkubwa alifurahi,
Akakasirika,
akakasirika sana,
akakataa kuingia ndani.
halafu akakataa kuingia kwenye nyumba ya nani? Ya baba yake. Ni mtoto. Baadaye akamlaumu nani? Baba yake. Kashutumu, we baba, mimi muda wote hapa nini nini, kasema mengi na kutii kila kitu, hujanipa hata kandama nichinje nile na nini na rafiki zangu. Vyote nilivyo navyo ni vyako, ila hujafanyaje? Hujaomba. Vyote ni vyako. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema, Baba yangu aliye mbinguni, vyote dunia hii na vyote vijazavyo ni mali yake. Hiyo mali pia ni ya kwangu. Kosa nililo nalo moyoni mwangu, sijaomba haki yangu ifanyeje? Iniangukie. Haleluya, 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 haleluya. Yote ni vyako, bali hujavihitaji. Mdogo wako alijua ni vyake, pia ni vyangu pia, akadai kusema nipe mali inayo niangukia. Wewe hujaomba, unavitazama, unaviangalia, unavichunga, unavisema, unavishuhudia. Mali yote ya baba, ng'ombe za baba, hizo zote za baba, zote za baba yangu tu, za baba yangu, na baba anajua kwamba ni vyangu. Lakini je, umeviomba? Umevidai? Je, wakati mtu anabarikiwa, wewe unachukia au unafurahia baraka za mwenzako? Haleluya, haleluya. Kati ya watoto hawa wawili, mmoja ukisoma haraka haraka kwamba ana sifa za upotevu, lakini hiyo ni ndogo. Lakini alikuwa na akili na ufahamu na kujua kwamba baba yangu mali hizi iko fungu la kwangu. Biblia inasema ombeni nanyi, tafuteni nanyi, bisheni. Je, unatambua haki zako kwa Mungu wako ambaye ni Baba, au unazishangilia na kuziona kama zilivyo? Je, ni fungu lipi, la mtoto mdogo au mkubwa? Kosa la mtoto mdogo ni moja, kosa la kiufundi, na ile wengi wanafanya. Yeye alipopewa mali zote, haki yake, alichofanya kutoka, hilo ni kosa la mwana mpotevu. Na wengi wanapofanikiwa, hebu sema wanapofanikiwa, wanapofanikiwa, anaona Kujitoa hajitoi, kanisani haji, kwa sababu amefanikiwa. Kwenda nchi ya mbali na maana kutoka mbali na Mungu. Ngine akiwa hana kitu kweli kabisa na bidii na Mungu, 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 akifanikiwa kwanza na kanisa, mbia kanisa hili hazi yangu mimi hamna huyo. Akifanikiwa wakati hana gari, anawahi wapi? Kanisani. Akiwa na gari anachelewa. Shida pale ukifanikiwa. Ndicho kosa alichofanya nani? Mtoto mdogo. Bwana amekubariki gari na jumba hiki na hiki na hiki, spidi inapungua. Mara unaanzisha vitu, tabia ya maisha inabadilika, maana umefanikiwa. Kufunga ufungi, maana vipo tele. Yale ambayo ulikuwa huyawezi kuyafanya, tunasema ni dhambi. Umefanikiwa zamani na uwezo nayo. Ndilo kosa alilolifanya yule mwana mdogo, lakini alikumbuka, alizingatia moyoni, nirudi kwa baba. Ndiyo amenibariki baba yangu, nimefanikiwa, nimekwenda mbali na yeye. Haya mazingira lazima nirudi. Akarudi akiwa hoi, lakini Mungu akamwinua tena, akakaa kwenye kiti, vazi bora, pete na sherehe. Usiwe kama mtoto kubwa. Aliposikia angefurahi tu, furahi na wanao furahi. Mtu akibarikiwa usimwonee nini? Usimwonee, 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 wala usimlaumu Mungu, usimlaumu Mungu, mbona yule yule yule. Yote ni yako. Mali na heshima, uzima wa roho na mwili duniani na uzima wa milele na milele ni nini? Ni haki yako. Jioni ya leo au mchana huu uko wapi? Kwa mtoto mdogo umetapanya, nafasi ingalipo, huruma za Mungu zingalipo, neema ya Mungu ingalipo. Mungu haangalia kosa, ila anaangalia moyo uliozingatia kutubu na kuacha. Mungu humpokea mtu tena, wala hamuhoji. Anayerudi Mungu anamfurahia. Haleluya, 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 haleluya. Anachoangalia Mungu ni kuzingatia moyoni. Nilikuwa mwizi wa fungu la kumi miaka yote, sasa ninarudi. Huruma za Mungu anafuta yote, anaanza na wewe upya kabisa. Ndio kwenda mbali, mbivu wa maombi, msengenyaji, uongo, ukirudi. Lakini kurudi kwako lile zingatio la wapi? La moyoni, sio kwa mdomo tu, moyoni, kwamba Mungu sitarudia tena, sifanyi tena, sianguki tena. Acha kifafa. Mwingine anaanguka, anaanguka, anainuka. Shetani akipunga tayari hapo anainuka, nakwenda mbele kidogo, anambia kivuli chake kaanguka. Usifanye hivyo. Safari ni ndefu kuelekea uzima wa milele. Mungu Na imani potofu, beba mailizi na maji ya baraka, usirudi huko. Neno la tosha, jina la Yesu la tosha, maombi yako yanatosha. Samesema njoo tuombe, tusemezane, leta hoja, upewe nini? Kuna mchanga hapa, kuna chumvi hapa, kuna chumvi ya moto, kuna mayai, kuna keki, viko hapa, kuna maji. Hapo. Mungu wetu ni tajiri. Omba. Wewe ni mvivu wa kuomba, pia ni mvivu wa kudai. Sala ya Bwana, Yesu akasema dai nini? Mungu tupe leo nini? Riziki yetu tupe. Hilo ni dai. Yule mtoto akamdai pia, baba, sio nakuomba, nipe haki yangu. Unayo haki. Vyote vinavyoniangukia ulivyoahidi nipatie. Baba alikusanya akampa, ni haki yako. Na hata amempa baba kutikisika, mali ibaki pale pale. Bana baba alikuwa nini? Tajiri. Na Mungu wetu ni tajiri. Haleluya. Nasema Mungu wetu ni tajiri. Maana yake ni tajiri. Na baraka zake mpaka uombe. Na ukiomba fanya kazi pia. Haleluya. Haleluya. Kazi fanya kwa bidii. Maana Bwana amesema ataibariki nini? Kazi ya mikono. Chochote kifanye. Au dai sasa. Ya Mungu, niko katika uhusiano na wewe, ni tajiri. Hata kama una machimbo ya dhahabu, chimba. Maana dhahabu sio za shetani. Dhahabu za nani? Za Mungu. Ungesema, chimba dhahabu, shika shika mapepo. Pepo, kuna pepo. Mungu amesema fedha na nini? Na dhahabu ni mali nini? Ya shetani. Ya kwake. Au fedha, dhahabu ni mali yako. Ni ndugu yako. Hebu mwambie mwenzako, dhahabu kumbe ni ndugu yako. Kuna Ilala utakuja kuhubiri hapa na mimi. Nigeukie kwanza. Nitazame. Niangalie macho yako, mbona mazito, unasinzia nini? Wewe ni mtoto mkubwa mdogo? Haleluya. Mwambie maneno haya, mwambie unajua dhahabu usikimbie, usikatae. Hiyo ni imani potofu. Dhahabu ni ndugu yako kabisa, usijitenge na ndugu yako. Haleluya. Wewe muulize, hivi wewe umetoka wapi? Mungu alikuumba kwa nini? Si kwa udongo? Si ndio? Tumeumba kwa nini? Ambie dhahabu inatoka iko wapi? Iko wapi? Udongoni. Mwambie dhahabu ni ndugu yangu. Siku moja nitamtafuta, nitampata tu na hataninua. Haleluya.